Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Bado tunaitazama Biblia, bado tunaitazama Biblia. Tuko katika kipengele cha vitabu viliandikwa wakati gani, vitabu viliandikwa wakati gani. Kila kitabu katika Agano la Kale tumeshaona kiliandikwa wakati gani. Sasa tumeingia katika vitabu vya Agano Jipya, na vyenyewe tutaona kwamba kila kitabu kiliandikwa wakati gani. Tuanze na Mathayo. Mathayo inasadikika kiliandikwa na Mathayo mwaka wa 41 baada ya Kristo. Kitabu cha Marko kiliandikwa kati ya mwaka 60 mpaka 65 baada ya Kristo. Kitabu cha Luka kiliandikwa mwaka wa 56 mpaka wa 58, na kitabu cha Injili ya Yohana kiliandikwa mwaka wa 98 baada ya Kristo. Alafu kitabu cha Matendo ya Mitume kiliandikwa mnamo mwaka wa 61 baada ya Kristo. Kitabu cha Warumi, waraka kwa Warumi, kiliandikwa mnamo mwaka wa 56 baada ya Kristo. Alafu tunakutana na Wakorinto wa kwanza kiliandikwa mnamo mwaka wa 55 baada ya Kristo, na kile cha waraka wa pili kwa Wakorinto pia kiliandikwa mwaka huo huo. Kwa hiyo vyote viwili viliandikwa katika mwaka mmoja wa 55. Lakini tunakutana na kitabu cha Wagalatia. Wagalatia kiliandikwa mnamo mwaka wa 50 mpaka 52 baada ya Kristo. Halafu tunakutana na kitabu cha waraka kwa Waefeso. Hiki kiliandikwa mnamo mwaka wa 60 mpaka 61. Halafu tunakutana na kitabu cha Wafilipi ambacho kiliandikwa mnamo mwaka wa 60 mpaka 61 na chenyewe. Halafu Wakolosai pia na chenyewe kiliandikwa mnamo mwaka wa 60 mpaka 61. Kwa hiyo vitabu hivi vitatu viliandikwa ndani ya mwaka mmoja. Ukija kitabu cha Wakorinto wa Tesalonike wa kwanza ambacho kiliandikwa mwaka wa 50 na cha Wathesalonike wa pili kiliandikwa mnamo mwaka wa 51. Kwa hiyo hivi vitabu viliandikwa kwa kuachiana mwaka mmoja. Ukija Timotheo wa kwanza kilisadikika kiliandika mnamo mwaka wa 61 mpaka wa 64, na Timotheo wa pili kiliandikwa mwaka wa 65. Vyote hivi ni baada ya Kristo. Kwa hiyo vitabu vyote hivi vya Agano Jipya viliandikwa baada ya Kristo. Tunaposema baada ya Kristo, maana yake baada ya Kristo kupaa kwenda mbinguni. Na kitabu cha Tito kiliandikwa mwaka wa 61 mpaka 64. Halafu kitabu cha Filimoni kiliandikwa mnamo mwaka wa 60 mpaka 61. Halafu kuna kitabu kwa waraka kwa Waebrania chenyewe kiliandikwa mwaka wa 61. Na kitabu cha Yakobo, waraka kwa Yakobo, kiliandikwa mnamo mwaka wa 62 baada ya Kristo. Na waraka wa Paulo, wa Petro, sasa tumefika waraka wa Petro. Waraka wa kwanza uliandikwa mwaka 62 mpaka 64, wa pili uliandikwa mwaka wa 64. Na tunakutana na nyaraka za tatu za Yohana. Hizi zote ziliandikwa mwaka wa 98 baada ya Kristo, mwaka wa 98 baada ya Kristo. Na tunakutana na kitabu cha Yuda. Kitabu cha Yuda kiliandikwa mwaka wa 65. Na kitabu cha mwisho ambacho ni cha Ufunuo wa Yohana kiliandikwa mnamo mwaka wa 96 baada ya Kristo. Kwa hiyo vitabu hivi pamoja na majina ya waandishi wa vitabu tulivyoona hapa katika Agano Jipya, Basi viliandikwa kwa tarehe hizo ambazo au kwa miaka hiyo niliyokutajia hapo. Na kwa mtiririko huo basi tumeona kwamba vitabu hivi viliandikwa kwa miaka hiyo. Kama nilivyokuambia, narudia tena, miaka hii ni miaka kadiriwa, maana kipindi hicho teknolojia na uwezo wa kuweka kumbukumbu haukuwepo, ulikuja kutokea miaka mingi baadaye. Lakini nasadikika hizi tarehe pia zingine ni za kweli kabisa za uandishi wa vitabu hivi. Na hivi vitabu kama nilivyokuambia kule mwanzo vilikuja kukusanywa vikawekwa mahali pamoja, ikaitwa Biblia. Ikaitwa Biblia. Kwa hiyo vilikusanywa vikawekwa mahali pamoja, vikawa katika kitabu kimoja chenye vitabu 66, tukiacha ile inayotumiwa na Wakatoliki yenye vitabu 72, lakini hii tulikuwa tunaiangalia hii hapa. Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakie kila la heri. Kwa nini nakwambia haya? Nakwambia haya ili upate hamu ya kufuatilia, lakini usiache kusoma Biblia. Usiache kusoma Biblia. Katika kuisoma Biblia unapata maarifa mengi ya kiroho, mengi tu utapata na ufahamu mwingi sana. Maana mahali fulani Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Huwezi kumjua Mungu isipokuwa pia kwa njia ya kusoma. Kuambiwa peke yake haitoshi, lakini kusoma na kujihakikishia mwenyewe, hii ni njia nzuri ya kukupa amani, kuwa na uhakika. Kwa hiyo usiache kusoma Biblia ikikupendeza kila siku ukiweza. Mimi mwenzio najitahidi kumwomba Mungu pia kusoma Biblia kila siku, walau mstari mmoja mitatu, sio au paragrafu moja, lakini najitahidi kila siku walau kusoma Biblia. Kwa hiyo na wewe nikuombe usiache kusoma Biblia, maana kusoma kunamwelimisha mtu na kunamfungua mtu na kupata ufahamu zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki na akushike kwa mkono wake, akujalie kushinda. Nafsi huwa haipendi kusoma, lakini ihimize roho yako kuishurutisha nafsi kusoma. Kusoma ni muhimu sana. Kusoma ni muhimu sana. Mungu wa mbinguni akufunike kwa damu yake Yesu Kristo. Amen.